Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, basi nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Dennis, vipi bro?
Poa poa, ni usiku mwingine pia tumekapitia, ni hivyo, game ni hivyo, imekuwa ni kuja ni kupita hivyo hivyo, but at the end draw imepatikana, but mtu mwenye ametupeana hapo Mbeumo, yani sijui kuna changes gani zenye alifanyiwa, sijui ni kama kuna zile mazingaumbwe zenye alifanyiwa ama nini. Anyway, anaenda AFCON, labda alikuwa ame switch off mind yake, ame switch off kwa EPL, ameenda kwa AFCON, anafikiria venye ata win, but huko pia si rahisi, hata kama hawakuchukua huyo gola wao number one, but mi nawaombea tu waende huko wa succeed. Amad amejaribu, amejituma kivyake, na kila player hapo hivyo amejaribu. Cunha pia ameonyesha game yake, ako fiti, but sasa kwa hapa mahali pa kupeana chance, coach kupeana chance kwa ma players hapo hivyo pia, okay, huwezi laumu tu coach peke yake, laumu pia players. Kama game kama ya leo hii ingekuwa tu hata hatuku concede hizo bao mingi mingi hizo, ikuje tu ikuwe 4 4 nil ama 4-1, at least ule player mwenye ako nje angeingia na approve. But sasa imetokea Casemiro ame make mistake, ndo Mainoo anaingia, na Mainoo kuingia kwake at least kumekuwa na impact. So akiendelea tu hivyo hivyo, mi sioni haja ya yeye ati kupelekwa sijui loan ama nini nini. Hakuna haja apelekwe loan, acha apigania hapo namba venye Zirkzee amesema, yeye anapigania namba. At the end mshindi atapatikana mwenye atakuwa amewin namba, itakuwa tu yani ile open game. Hakuna mwenye aliaitarajia ati Casemiro anaweza kuwa first choice, but ndo huyu amekuja amekuwa first choice. Mbeumo pia naamini pia ataamka penye alikuwa. Alianza akiwa juu, amerudi chini, sasa ameinuka. Cunha ndio siwezi mrate na game ya leo peke yake. Kuna zile za nyuma alikuwa chini, but ya leo ameimprove, at least amecheza vizuri. Next ni Aston Villa. Aston Villa ndio wana perform. Hiyo game si rahisi. Waenda hapo akijua hapo hivyo ni ukiteleza kidogo unapatikana huko chini. So wajituma hapo mahali. Yeah.
Manchester United haiweki clean sheet. Sijui shida ni keeper ama ni defense. Alafu you find a match that you've scored four goals but you still can't win this match. Shida iko wapi?
Shida kwanza naweza sema ni hizo viungo, tuseme three nini, viungo vitatu zote, mid, def na gola. Gola kitu ya kwanza ana experience ya yani ana ule uzoefu wa kupiga hizi game kubwa kubwa za EPL. Unajua EPL kila game ni kubwa, so and hiyo kitu inamtoa, lakini ako fiti. But sasa shida kamili iko kwa defense. Defense, Luke Shaw na Heaven hawajacheza, as in hii sijui ni game ya tatu na wamewekwa hapo. Haya, Yoro ndo huyo tena na flop aka hapo hivyo. So ukiona hata bao mingi ni ile ilifaa Heaven kuna venye ajitwist but analalisha na Luke Shaw aka hapo karibu. So opponent anapata ball rahisi, anaweka ndani. Then hapo kwa penye shida iko kwa mid ni ile defensive midfield, ule mjamaa mwenye anacheza kama Anderson, ule mtu mwenyewe yani anakufia anacheza juu ya ile badge, ako na pace, ako na power, ako na pia na hii mind yake ina read game haraka. Ndio yani hapo ndo kuna shida. Casemiro ako sawa, ndio anatumia experience, lakini sasa shida hana pace, hiyo speed yake iko chini. Ndio maana kwa kama hii, I think imekuwa bao ya pili ya nini ya Bournemouth, ilibidi a slide na akapewa yellow. Angekuwa mtu mwenye ako na speed hapo mahali hiyo ball at least ange shield na azuie hiyo nini hiyo foul. So shida iko tu kwa mid, def na gola. Hapo kwa defense tunaweza solve juu kama De Ligt atarudi, Maguire arudi, kuna wenye watakaa nje juu Buchaman amerudi, kuna wenye watakaa nje then wapee chance. Yeah.
Man of the match.
Man of the match leo hata sijui nitapea nani juu yani imekuwa tu mixed. But man of the match leo mi napea Amad, amejaribu sana, at least first half alionyesha. Then ukikuja kwa hizo game za next, tafadhali tu, yani kama hata Amorim ananisikia ama nini, tusicheze ati ile ya kufunguka tu ati yani tusikubali hizi open goals hizi za simple simple hizi.
Zitatupeana kwa hizi bao ndo zenye zitafanya tuje tu improve kwa mbele. Crystal Palace imetushinda juu ya mabao. Tungekuwa at least tungekuwa na ma clean sheet hapo nyuma, tungekuwa sasa tumewashinda. Yeah.
Thank you.